Na moja ya nyongeza.
Eh?
Sasa yule hata tucheze naye mechi wiki nzima, asubuhi, mchana, jioni, Stade Malien hatumfungi.
Eh. Eh.
Asubuhi, mchana, jioni,
Eh. Simba kumfunga.
Stade Malien wiki nzima haiwezekani.
Eh. Ila Esperance hapa tatu wanaondoka nazo.
Esperance anachukua tatu.
Kwa anachukua sita za Simba.
Nishakwambia Simba tu, sisi ndo wagawa utamu. Haya.
Eh bwana, jana bwana kuna kigozo kidogo kinaendelea bwana kuhusiana na mchezaji, siwezi kumtaja jina lake kwa ajili ya itifaki za jina la mtumishi. Zilionekana hapa chini hapa kavaa kamba.
Ah, ile sio kamba. Ile ni shanga.
Eh?
Ile shanga so ametuambia ni utamaduni.
Ah, ah, ah.
Watakuja wenye vigodoo, watakuja wenye vikuku.
Eh, eh.
Walianza kuja waliotoboa pua. Kama mnakumbukumbu, kuna mchezaji alikuja katoboa pua, katoboa heleni masikio. Tukasema ni utamaduni.
Alichezea Simba
Tukasema ni utamaduni, pua na sikio.
katoboa ele, anaweka eleni au namzungumzia Inonga Baka Wakongomani ndio inajulikana.
Tukasema wala tukasema ni utamaduni wa South Africa wale. Tumesema sasa hivi ni utamaduni wa wapi?
Ah, sawa. Eh,
Wa magharibi. Tutaona mengi, nakwambia. Bado kikuku na vigodoro. Nakwambia. Wewe utamaduni huko, kila taifa lina utamaduni wake. Yaani leo chukua utamaduni wa Bongo nipeleke USA, utaniona mimi mweu.
eh,
USA kama kipindi labda cha joto au baridi, cha joto, mtu anataka kipenzi cha juu ya magoti huku, akapita zake road, no problem. Kwa hapa posto za kutembea umebaki tupu, utaonekana, kwa sababu utamaduni ule na huku ni tofauti. Kwa hiyo kuna mazingira, kuna ukanda na kuna eneo.
Huku mnamshangaa
Hey, mimi ni mwanangu nilikuwa napita hapo station mkutana na matukio ya ovyo na kaguliwa.
wanakukagua,
Shanga.
yaani umepita station wanakukagua.
Shanga sisi sasa hivi sio wagawa utamu tena, wavaa shanga. Inauma.
Eh,
Inauma. Yaani sisi kama mimi mwanaume wa kanda ya Ziwa, jitu mwitu msitu, sura ya baba, sura unakaguliwa shanga.
ya baba. Eh bwana,
Haya, wenye sura ya mama inakuwa.
Eh bwana, mimi nataka nimalize na hili. Young Africans kesho wanacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ni sawasawa na wamejichanganya kwa Young Africans, wamekwenda kukuta na Yanga ambayo imetoka kujeruhiwa dhidi ya Al Ahly.
Yaani Yanga kama ile quality ya klabu bingwa ataileta ligi ya NBC. Ukifungwa goli tatu, kakate keki ufanye sherehe.
Eh?
Ukifungwa goli tatu na Yanga, kwa ile quality ya klabu bingwa ukileta NBC, ukipigwa chuma tatu, kata keki fanya sherehe.
Kwa hiyo unamuona Dodoma na mtihani mzito sana.
So Dodoma, kila anayepita kwenye mguu wa Yanga NBC kazi anayo.
Hadi Simba.
Huyo ana siku yake tutamzungumzia, lakini kwa Yanga alivyosajili, quality ya mchezaji mmoja mmoja, wanavyojituma, tukaingia kwenye njia zake, kazi anayo.
Eh, Okelo Defu.
Piki hao watu hawafai.
Eh?
Hao watu wana moto mwingine. Subirieni, tunarudi huko.
Eh, eh.
Ahali sio Dodoma.
Ahly.
Sio Dodoma, zile off target za Ahali, Dodoma kamba.
Eh, eh. Ah,
Nakwambia zile sasa Yanga anacheza hana pressure.
ile eh. Ah, ah. Kwa Yanga akiwa anacheza nyumbani ana pressure.
Kwa hiyo hana pressure. Kule alikuwa na pressure kwa sababu anacheza na timu kubwa, alafu yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo lazima atoe hofu uwe nayo. Lakini huku sasa nyumbani ndio. Na ndio maana mpaka leo CAF hawajatoa ile home advantage, kwa sababu wanajua kufunga ugenini sio kazi rahisi, kwa sababu kuna mazingira mengi yanapelekea hayo mambo.
Shukrani sana ndugu yangu.
Bana pamoja.